Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Esma Platnumz leo, naona ana wajibu mashabiki zake bwana.
Kweli.
Na kitu kikubwa ambacho Esma bwana anawajibu ni kuhusiana na yeye kuvunja ndoa na Msizwa.
Na Msizwa.
Hataki kabisa kunyamaza. Anawaelewesha watu ambacho hawakijui.
Anaongea
Anaongea watu ambacho hawakijui. So ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika tu mama wawili.
mama watoto wawili.
Mama watoto wawili. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba by the way anaitwa official Varuvaru. Ele Varuvaru baby.
Valuvalu. Valuvalu. Na watu wana majina.
Si Varuvaru.
Wimbo wa Chameleone Jose.
Kwa kumbe hii Varuvaru ni mwanamke eti?
Nahisi itakuwa ni mwanamke.
You Varuvaru baby.
Itakuwa nataka mimi nawe tuwe.
Unajua? Anaitwa official Varuvaru. Amekuja na kumwambia kwamba shoga yangu, umejitahidi ndoa I say.
Umejitahidi.
Yaani umejitahidi.
Yaani kwa muda ambao ulokaa hiyo miezi miwili si umejitahidi sana.
Kwa huo muda wa miezi miwili. Umejitahidi sana. Anasema nilikwambia Msizwa ni jambazi, ukanipuuzia.
Mwanzoni kabisa nikimilikia anaanza kuonekana labda yupo na Msizwa, akamwambia huyo ni jambazi.
Huyu ni jambazi.
Jamani, oh, una ushahidi gani wewe Valuvalu? Valuvalu, una ushahidi gani?
Varuvaru. Alikuwa yeye pamoja na Mange Kimambi, au sio?
Na ya Mange Kimambi ndo aliandika bonge la ujumbe mrefu sana kuhusiana na kwamba Mange ni nani?
Msizwa.
Msizwa ni noka jambazi kwenye movie,
Anasema kwamba nilikwambia Msizwa ni jambazi ukanipuuzia. Sasa ukichoka kuzunguka, mimi nakushauri tu rudi kwa Petit.
kwamba ukichoka
Ukichoka sasa hivi tuna umeachika, zunguka.
umeachika, endelea tena, tafuta mwanaume mwingine, lakini mwisho wa siku ukichoka kuzunguka rudi kwa Petit.
Ukichoka kuzunguka, rudi kwa Petit. Anasema bado nipo na yule yule.
Yeye huyo mwanamke
Maana yake bado yupo na yule yule, yani maana yake kwamba yeye ushauri wake bado yuko na Petit.
mi bado okay
Kwamba mimi nataka wewe urudiane na basi.
na Petit.
So anasema mimi bado nipo na yule yule.
Sawa sawa na yule yule.
Esma Platnumz akawa ameona hii comment. By the way kuna comment hapa chache zilikuja kumsupport kama huyu hapa anasema kwamba bado upo na yule yule, mnavumiliana au sio? Kwa sababu kwamba anapambana naye tu. Nitakigawa mpaka lini? Yeye alinicheka. Sijui anamaanisha nini?
Okay, alikuwa na nimemuelewa, kumbe hata pale bado mi bado niko na yule yule, anamaanisha bado yuko na, yani yeye bado yuko na mpenzi wake yule yule.
Okay.
Ndio maana hapa anakuja akasema bado uko na yule yule, mnavumiliana.
Mnaendelea kuvumiliana.
Akaja akasema atakigawa mpaka lini?
Okay. Esma Platnumz hapa akaja akamwambia kwamba nilifuata ushauri wako.
Huyo ni shauri.
Ulionishauri kwamba achana na yule jambazi.
Okay.
Anasema mimi mbona nilifuata ushauri wako? Ndio maana nimetoka. Au ulitaka na mimi nishike bastola?
Kwamba alibidi amsikilize ushauri wake. Kwa hiyo Esma naye anazipisha kwamba na anaonyesha kwamba kweli wanachokiongea watu Esma na ni Msizwa yuko hivyo, huenda ni kweli yuko hivyo. Kwa sababu unajua mtu hadi kusema kwamba unataka mimi nishike bastola, kwa maana yake anamaanisha ni kweli kinachoongelewa. Mbona mambo mazito sasa ndugu yangu? Mbona mambo ni mazito? Hatari sana. Kwa
Sasa baada ya Esma kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ungemuulia mbali huko, maana kama nyamela bwana, wacha na wewe uwe nyamela. Kwa sababu kwamba come on, kwa sababu kwamba he, kumekucha. Napitia mimi nisome comment.
yeye anapita tu. Kazi yake ni kusoma comment afu anaondoka zake.
Anasema he tena.
Imekuwa hivyo tena.
Au mwingine anasema kwamba rudi kwa Petimani bwana, kwa sababu kwamba utarudi tu. Huwa wanaachana na kurudiana, hawanaga noma hawa.
Wakina Esma na Petiti wanaachana, wanarudiana, wanaachana tena wanarudiana. Lakini na kwa sababu hata nanili Petit hatumuoni kama na mwanamke mwingine.
Yeah. Wote wapo single sasa hivi
Kwa maana yake wapo single, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana wa kurudiana pia.
sana.
So unajua bana watu washapata hadi na mtoto nini.
Mtoto ndio kisingizio.
Kisingizio ya tunarudi kulea mtoto wetu.
Unajua mtoto bwana alikuwa na misi malezi ya baba, na sasa na mimi nikaona nisimnyime haki yake.
Ya baba kwa alikuwa analia ananisumbua. Inakuwa sio vizuri mtoto anakuwa bila baba, baba yuko mbali. Ikabidi tukae kama familia tuyajenge, tuanze kumlea mtoto wetu.
Huyu hapa anasema kwamba ipo siku Petimani atachoka walai. Du, ile mitusi yote ya Diamond alompiga Msizwa ni mpiga Msizwa yeye alikuwa anataka tu apige chata yake pale
alafu apite kona,
apite kushoto. Lakini anasema kwamba ipo siku
Peti Atachoka.
Peti atachoka.
Kwamba unajisikiaje Unajisikiaje dadako anaolewa na mtu ambaye hana pesa?
yale matusi?
Diamond naye kwa anapiga vijembe jamani.
Huyu hapa akasema kwamba mbona yeye alioa akaachika, achoke nini sasa? Wamekutana wote wadangaji, watarudiana tu.
Kwa na Peti naye anaungwa mle mle. Kwa maana tabia ni yake ndio ile ile.
Yeye naye
alioa akamfukuza mwanamke, tena akabaki single. Naye akaolewa, naye asivyo tena ameachika. Kwa hiyo watakuja tu warudiane. Wakirudiana wataongelewa sana, lakini na maisha yao. Mimi nahisi
na wakirudiana ndo mazima sasa.
Wanaweza wasiachane sasa hivi. Watakuwa wanapigana, wanasema tu wanasuluhisha na wanaendelea na maisha kama kawaida. Kuachana tena itakuwa ni aibu. Itakuwa ni zaidi ya aibu. Sasa nyinyi mna nini sasa? Yani nyinyi mnaoana mnaachana. Lakini maisha ya watu huwezi kuyaingilia sana.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kusubiri ndoa kila siku walai du, mimi mwenyewe nitafurahi warudiane. Huyu mwingine anasema kwamba kwamba usimchuuze mume, muache achague mwenyewe. Anasema mume hachaguliwi. Huyu ana maana gani?
Usimchuuze si au usimchagulie.
Kwa sababu kwamba nini naona hapa wanaongea matusi. Kwa sababu kwamba mwachie, kwamba mtuachie petiti wetu jamani, maskini mwenzetu, mpambane na matajiri wenzenu. Anasema Peti, ukirudi kwa huyo mtu tunakutenga ukoo mzima. Petimani wa kuachi, please usigeuke kinyume.
Ndugu yake huyo atakuwa ndugu yake. Anasema kama endapo atarudi kwa Esma watamtenga ukoo mzima. Wewe ni nani unaingilia mapenzi ya watu? Mapenzi, moyo wa mtu haupangiwi. Yaani yeye anaweza kuwa ukasema hivyo ndugu kwa sababu unaona kama vile alizalilishwa, lakini yeye akaona tu ni kawaida na akarudi kwa mpenzi wake, wamezaa mtoto, ni vitu kama vile, wakaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo sikampangia.
Huyu hapa anasema kwamba Esma, siku zote hukujua kama Msizwa ni muuza madawa, uliona mihela tu ukajua yeye ni mchungaji, sio kwamba akakusanya sadaka kanisani au utakosaje bastola mtu, kwamba atakosaje bastola mtu anauza haramu?
Jamani. Yaani watu takiwa wana ushahidi kabisa yani.
Sasa Esma anasema naye hataki kuwapinga.
Yaani yeye hajakataa yani, afu naye anawasupport, ndio maana nitoka ukitaka mimi nishike bastola. Kwa maana watu moja kwa moja wanaamini kwamba kumbe ni kweli alichokuwa nakiongea watu kinakwenda ndani yake.
Lakini sema Esma anajibu kama utani.
Utani yeye.
Huwezi ukajua maisha ya mtu bwana.
Lakini watu wanabeba lile lile utani. Wanaichukulia ni serious kwamba huyu hapa hanaga, atakuwa kaongea anamaanisha kweli. Labda ni aliliona ndio maana ameamua kujikataa. Huwezi jua watu, kila mtu ana mapokezi yake. Yaani wanaona kitu kufana mikiona hivi, kuna mwingine anakipokea tofauti, mwingine tofauti. Kwa hiyo alikiona ni sahihi anaondoka nacho kwamba Esma akasema hivi, mwingine anaona huyu utakuwa ni utani tu anapotezea. Lakini ndio hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.